Karibishe Sara Mshana. Sara, karibu kwenye kipindi cha Sera za Ndoa siku ya leo.
Asante, nashukuru sana Mwaipaja.
Habari ya tangu wiki iliyopita.
Nashukuru Mungu, Mungu ameendelea kutupigania na tupo salama, nashukuru sana.
Asante sana. Leo tunaangalia changamoto za uzazi kwa wanandoa, lakini upande wa wanaume, na nimejaribu kukumbushia hapa changamoto za uzazi kwa wanandoa upande wa wanawake za wiki iliyopita.
Ndio, ndio,
Nilipata ujumbe mwingi sana kwenye simu yangu, lakini pia na wewe pia umepata ujumbe mwingi sana kwenye simu yako.
ni kweli kabisa.
Kuna baadhi ya mambo ambayo tutayangalia baadaye, baada ya kufanya uwasilishaji wa hizi changamoto za leo. Tutajaribu kujibu baadhi ya vitu ambavyo msikilizaji amekuwa akiuliza ili aweze kupata ufafanuzi. Kwa hiyo leo ningeomba twende moja kwa moja kwenye changamoto hizi za uzazi kwa wanandoa upande wa wanaume. Kumekuwa na shida kubwa sana ya wanaume wengi ambao kwenye ndoa kukabiliwa na changamoto ya nguvu za kiume, na nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, lakini leo tunapata nafasi ya kusikia ufafanuzi kutoka kwako kama mshauri wa masuala ya afya.
Sawa,
Tatizo hili linakujaje? Kwa nini sasa hivi tumekuwa na changamoto hii kwa kiasi kikubwa sana? Nguvu za kiume, kila mahali unasikia nguvu za kiume, imekuwa ni tatizo kubwa sana. Mwanandoa ambaye anasikiliza kipindi hiki anaomba maelezo kutoka kwako.
asante. Ni kweli kabisa kwamba safari hii au kipindi hiki kumekuwa na shida kubwa sana ya nguvu za kiume, especially kwa wanandoa wa kiume, hata kwa vijana ambao wanajiandaa kuingia katika ndoa. Tatizo hili ni kubwa sana na limewaathiri watu wengi, na especially ndoa za sasa hivi zimekuwa na malumbano na migongano na migogoro mingi, ni kwa sababu ya ukosefu wa hizo nguvu za kiume kwa upande wa wanaume. Maana leo tunaongelea wanaume sasa. Chanzo kikubwa cha ukosefu wa nguvu, zipo sababu nyingi zinazopelekea mwanaume kukosa nguvu, kwa sababu ili mwanaume aweze kukamilika lazima awe na hizo nguvu tunazosema ni nguvu za kiume, awe na uwezo wa kumridhisha mwenzi wake kwenye suala la tendo la ndoa. Sasa mwanaume anapokosa hiyo, ndo tunasema kwamba ana upungufu wa nguvu za kiume. Na chanzo kikubwa kwa wanandoa wengi mara nyingi inakuwa ni yapo magonjwa ambayo yanasababisha mwanaume kukosa nguvu. Kwa mfano kisukari, kuna magonjwa kama pressure, umri unapokuwa unakwenda na stroke. Hayo yote yanaweza kusababisha pia mwanaume kukosa nguvu za kiume, magonjwa. Lakini pia kuna wanandoa wengi ambao wameingia kwenye ndoa, lakini kipindi ambapo walivyokuwa vijana walikuwa wanajichua au tunasema masturbation kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unakuwa kama mwanandoa alikuwa ana hiyo tabia ya kujichua mara kwa mara alipokuwa kijana, anapokuja kuingia sasa kwenye ndoa akiwa kama baba sasa ambaye anaenda kutengeneza familia, mara nyingi huwa pia anakosa, anakuwa hana uwezo au niseme kwamba anakuwa hana nguvu za kumfanya kuwa kama mwanaume kweli kweli. Hizo ni moja ya sababu, lakini pia kuna magonjwa kama vile tezi dume, nayo pia ni sababu na ni moja pia ya sababu inayomfanya mwanaume pia anakosa hizo nguvu. Kwa hiyo kwa uchache ni hivyo, na yapo mengi ambayo yanaweza akasababisha kwa ukosefu, lakini kwa leo tutajadili hayo.
Asante sana. Umezungumzia kitu cha tezi dume.
Ndio.
Hii mwanandoa ambaye anafuatilia kipindi hiki anaweza akajuaje dalili za tezi dume?
Okay, dalili za tezi dume kwanza, unajua tunaposema habari ya tezi dume, unajua tezi dume kila mwanaume anakuwa nayo, yaani kila mtu ambaye ni mwanaume huwa anakuwa nayo, lakini mpaka inapofikia hatua sasa inakuwa ni ugonjwa, ina maana kwamba ile tezi imetanuka kiasi kwamba sasa inapitiliza kile kiwango ambacho inatakiwa kukua au imefika ukomo wa kukua, sasa inakuwa zaidi kiasi kwamba inakuwa ni tatizo. Lakini nisiongelee huko sana, lakini umeniuliza dalili za tezi dume. Kwanza, dalili ya kwanza ni mwanaume anakojoa mkojo ambao umechanganyikana na damu. Lakini pia mwanaume anapata maumivu makali kwenye mfumo wa mkojo.
Anapoenda kukojoa au anapotaka kwenda kupata haja ndogo anapata maumivu makali sana, lakini pia anapata maumivu pia anapokwenda kukojoa. Acha maki nimesema kwanza kuna maumivu kwenye mfumo wa mkojo, lakini pia anapokwenda kukojoa anapata maumivu pia. Kwa hizo pia hiyo pia ni dalili. Lakini unakuta mtu ambaye ana tezi dume ni mtu ambaye anakojoa mara kwa mara, yaani kila mara anakwenda kukojoa, kila mara anahisi kwenda haja, anapata haja ndogo. So hiyo ni moja ya dalili pia. Lakini pia kuna wakati mwingine anaweza akapata homa kali, pamoja na kwamba anapata maumivu kwenye mfumo wa mkojo, lakini pia anapata homa kali sana ambayo zinasababisha, na hizo homa zinasababishwa na maumivu ambayo anayapata kwenye ule mfumo, kwa sababu ule mfumo wa mkojo unakuwa tayari uko umepata infection, so inapelekea pia anapata homa. Kwa hiyo hizo ni moja ya dalili ambazo mtu mwenye tezi dume anaweza akaziona.
Asante sana kwa maelezo hayo mafupi, lakini yanaeleweka. Naamini msikilizaji ambaye anafuatilia hii Mwanandoa atakuwa amejifanyia tathmini kuona yuko salama kiasi gani. Lakini kuna jambo ambalo umezungumza hapa kama moja ya chanzo cha ukosefu wa nguvu za kiume, masturbation.
Ndio.
Nimekuwa nikizungumza pia mara kwa mara kama moja ya jambo ambalo limekuwa likisumbua sana katika moja ya messages nyingi ambazo nazipata ni hili jambo la ukosefu wa nguvu za kiume ambalo unasababishwa na masturbation.
Sawa sawa. Ndio.
Labda kwa kumkumbusha msikilizaji, tungeweza kupata athari ajue, kwa sababu unajua kuna watu wengi ambao wanapitia uzoefu huo, wengine wako shule, wengine wako sekondari, wengine wako vyuoni na wengine wanaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Wakiwa kwenye ndoa wanasikia sasa changamoto, na wengine hata hawajui, hawawezi kuconnect, hawawezi kuunganisha matukio kwamba tatizo lilokuwa nalo limetokana na uzoefu wa kujichua au kufanya masturbation.
Ndio.
Labda tupite kwenye eneo hilo la athari za masturbation. Hii sasa ni kwa wanawake na wanaume, maana pande zote mbili wamekuwa na uzoefu wa tunasema kujichua ama kujiridhisha wao wenyewe,
Ndio. Kujichua. Ndio.
tofauti na njia ya kawaida.
Ni kweli kabisa. Kwenye swala la kujichua kwa wanaume tunaita kupiga punyeto. Wengi wanasema hivyo, kufanya kupiga punyeto. Ina madhara makubwa sana, ingawa mtu anapoanza hawezi kuona madhara yake na anaweza akahisi kwamba ni kitu cha kawaida tu na akaendelea kufanya au akaanza kwa taratibu, lakini baadaye inakuja inaathiri mfumo wake mzima wa akili na ubongo na mwili, yani inaingilia, yani hiyo inakuwa kwa Kiingereza tunasema addiction, kwa Kiswahili sijui nitasemaje.
Uraibu.
Ehe, inakuwa ni uraibu, yani inaingia kwenye damu kiasi kwamba sasa mtu anapoingia kwenye hicho kitendo cha kuanza kujichua, anaanza taratibu, ni kama vile mgonjwa au ni kama vile mtu anayevuta sigara, huwa anaanza taratibu taratibu, lakini wakati inapofika ile hamu, yani ule mfumo au akili yake tayari imeshajengeka kwamba ili aweze kufanya kitu fulani lazima apate kitu fulani, yani anashindwa kuacha. Ni sawasawa na mgonjwa na au ni mtu ambaye pia anayefanya masturbation au anayejichua, kwamba anaanza taratibu akiwa ni kijana mdogo kabisa. Wakati mwingine wengine wanaanza wakiwa kwenye balehe, anataka kujiridhisha sasa, hataki kuwa na mpenzi, sasa anataka kujiridhisha yeye mwenyewe, anaanza kujichua taratibu. Lakini hiyo inapoingia kwenye mfumo wake mzima sasa wa maisha, inafikia hatua sasa anashindwa kuacha kabisa, na anaposhindwa kuacha sasa, hapo ndipo madhara yanapoanza kujitokeza, kwa sababu anapofikia hatua kama hiyo, kwanza anakuwa ni mtu ambaye ni dhaifu sana, yani kimwili tu, kiafya anakuwa ni mtu dhaifu, kwa sababu anapoteza protini nyingi na calcium ambayo ipo ndani ya mwili wake. Anapoteza protein na calcium kwa wingi kwa sababu anatumia nguvu nyingi ya akili ili kuvuta hisia ili aweze kufikia yani kile kilele, kwa sababu mtu anapofanya hivyo
Yani anavuta hisia kwa kiwango kikubwa zaidi kwa mtu ambaye hayuko naye pale.
ndio haswa, yani anakuwa hayupo na mtu, yeye yuko peke yake, lakini anataka kuvuta hisia kuona kwamba yupo na mtu fulani.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo akili inayotumika pale ni kubwa mno, tofauti na mtu ambaye kama angekuwa yupo anafanya kile kitendo na mtu na mwenzi wake. Unaona? Kwa hiyo hiyo inamfanya anakuwa ni dhaifu kwa sababu anatumia nguvu na pia anapoteza protein kwa wingi mwilini na pia anapoteza calcium kwa wingi. Hiyo ni moja ya madhara. Lakini pia kitu kikubwa au madhara makubwa ambayo pia yanapelekea au yanaletwa na kujichua ni mwanaume kuwa hanithi. Ninaposema mwanaume kuwa hanithi ni yani ni mwanaume lakini hana uwezo wa kusimamisha au kuwa na ile nguvu ya kuwa kama mwanaume na kuweza kumridhisha mwenzi wake. Wakati mwingine unaweza kukuta anaweza akapata nguvu kidogo, lakini hawezi kukaa kwa muda mrefu kwa sababu unakuta anasimamisha hata kabla hajaweza kumridhisha mwenzi wake, tayari unakuta ile nguvu inapotea. Kwa hiyo inaweza ikasababisha uhanithi, yani mtu anaweza akawa hanithi kabisa kama hicho kitendo atakifanya kwa muda mrefu. Lakini pia inaleta uchovu wa mwili kama nilivyosema kwamba anapokuwa anafanya kile kitendo au anapokuwa anajichua, anatumia nguvu na akili nyingi sana ili aweze kufikia malengo yake. Unaona, kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya athari ambazo anaweza akazipata. Zipo nyingi. Nyingine pia ni stress. Mtu anapofanya hicho kitendo inamsaidia, I mean, inampelekea anakuwa na stress kwa sababu ni kitendo kwanza ni kibaya. Kwa hiyo anapokuwa anafanya, mwisho wa siku yani anakuwa ana feel, anahisi kwamba ni ana feel guilty. Yani
Anajihisi mwenye hatia.
anajihisi kwamba ni mwenye hatia. Kwa hiyo anapokuwa anajihisi ni mwenye hatia, pale anapofanya anaanza vizuri tu, lakini anapokuja anapofikia kikomo sasa, yani anahisi hiyo kwamba nina hatia fulani moyoni mwangu. Sasa ile hatia inaweza ikampelekea akawa ni mtu mwenye mawazo, ni mtu mwenye huzuni, anakosa furaha, na wakati mwingine huwa hapendi kukaa na watu. Yani ni mtu wa kujitenga tu peke yake, hawezi kujichanganya na wenzake. Kwa hiyo inampelekea anakuwa na ule msongo wa mawazo. Yeah.
Hivi karibuni nilikuwa na mtu mmoja ambaye ni mwanandoa, alipitia uzoefu wa kufanya masturbation kwa muda mrefu, lakini pia baada ya kuingia kwenye ndoa akawa anaendelea.
Ndio. Mhm.
Yani kama ulivyosema uraibu, yani ulikuwa addiction, kwa sababu imeshakuwa ni sehemu ya tabia yake, hawezi kuacha.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo imefikia hatua ambapo anatoka sasa damu, yani baada ya kutoa zile mbegu za kawaida inatoka damu kabisa, na hiyo ni dalili kwamba kuna mishipa imeshapata madhara, imeshapasuka.
Ndio. Okay. Imeshalegea. Mhm.
Kwa hiyo anapojichua inapelekea damu kutoka.
Ndio.
Sasa msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi hasa wanandoa, naomba tu uelewe kwamba hili tatizo la masturbation au kujichua limekuwa ni kama tukisema uraibu ni katika lugha ya kawaida ya kawaida, lakini imekuwa ni kama pepo, yani ni kama mtu sasa anahitaji nguvu ya ziada kuweza kumtoa katika tatizo hilo na kupata tiba ya madhara yale ambayo ameyapata kwa sababu ya masturbation.
Ndio.
Ni lazima apate tiba, kwa sababu mwingine anaweza kusema nimeacha, lakini yale madhara yanakuwa bado yapo.
Yapo, ni kweli.
Kwa hiyo lazima apate tiba.
Ndio.
Kwa hiyo msikilizaji ambaye yawezekana ni mzazi, yawezekana ni mwanandoa, pengine vijana wanapitia uzoefu huu kwenye familia, maana kipindi hiki kinahudumia wanafamilia.
Mhm.
Ni wakati wa kuweza kuchukua tahadhari kubwa sana juu ya changamoto hii ambayo imekuwa sasa ikiwakuta vijana ambao wanaingia kwenye ndoa. Wakifika kwenye ndoa wanakuta kwamba walishapata madhara kutokana na hiyo masturbation.
Ndio.
Lakini tatizo lingine ambalo wengi wamekuwa wakilipata, Sara, ni wanasema ile wanakosa confidence, kujiamini.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Yani kwa mfano kama ni mvulana au mwanaume amekuwa na hiyo tabia, uwezo wake wa kujiamini katika kumapproach, kuanzisha mahusiano umekuwa unashuka kwa sababu ana njia ya mkato.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja ya sababu kubwa sana inafanya pia hata mahusiano na ndoa nyingi za siku hizi zisidumu kwa sababu ya watu kuto kujiamini. Kwa wanawake ambao wamepitia uzoefu huu, nimekuwa na Mbalimbali.
Ndio.
Wapo wanawake ambao hawajisikii kabisa kuwa na waume zao, yaani hawajisikii kabisa kuwa na waume zao, na nimekuwa nikiongea nao na nikiwashauri na kuwapendekezea nini cha kufanya ili waweze kutoka kwenye hilo tatizo, kwa sababu tayari wameshakuwa na ule uraibu.
Na mwenza, ndio.
Kwa hiyo msikilizaji ambao unafuatilia pia, yawezekana wakati fulani tuna changamoto hizi za ndoa, kumbe matatizo yake yamesababishwa na hivyo vitu mbalimbali. Kwa mfano wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia habari ya kukosa hisia kwa wanawake.
Ndio, kwa wanaume, kwa wanawake, sorry.
Sasa wengine walishajaribu, sasa tayari wameshapata tatizo, na hiyo inaweza ikapelekea madhara mengine. Kwa mfano mwanamke ambaye anatumia muda mwingi kujichua, inaweza akasababisha madhara kwenye mishipa yake inayohusika na uzazi.
Ndio kabisa.
Baadaye ikampa changamoto hata kwenye kubeba pia ujauzito, kushika mimba. Kwa hiyo wanandoa ambao tunazungumza masuala haya, tunazungumza kwa sababu ya uzoefu halisi na visa halisi vya watu ambavyo wanavipitia katika maisha yao ya ndoa kwa sababu ya changamoto hizo ambazo nimezieleza. Msikilizaji, kipindi hewani ni Sera za Ndoa. Upo pamoja nami mshauri bingwa masuala ya kijamii Amani Mwaipaja, lakini pia nipo na dada Sara Mshana, mshauri wa masuala ya afya. Namba ya simu ambayo unaweza kunipata iwapo una jambo ambalo unahitaji ushauri, unahitaji mwongozo au msaada, namba yangu ya simu ni 0684 54 80 70. Narudia tena taratibu, 0684 54 80 70. Hii ni namba ambayo unaweza ukanitumia ujumbe ninapokuwa nikiendesha kipindi, lakini unaweza kunipigia baada ya kipindi. Unaweza ukanipigia baada ya kipindi, lakini ninapofanya kipindi unaweza kunitumia ujumbe mfupi tu 0684 54 80 70. Lakini namba ya pili hapa ambayo unaweza ukaitumia ukanipata mimi au Dasara ni namba 0655 832600, 0655 832600. Hizo ni namba ambazo unaweza ukazitumia kutuma ujumbe wako kama una jambo ambalo linahitaji msaada, linahitaji kuchukua hatua. Waweza kutupata kwa namba hizo 0655 832600. Hiyo ni namba ya kwanza. Namba ya pili ni 0684 alafu 54 80 70. Nitakuja kusoma ujumbe wako wewe msikilizaji ambao unahitaji majibu kwenye kipindi, lakini kwa yule ambaye unahitaji msaada nje ya kipindi, kuna vitu hatuwezi kuzungumza hapa hewani kila mtu akasikia, nikakuuliza maswali kila mtu akasikia, na kumbe ni jambo ambalo linahitaji mazungumzo, basi unaweza kunitafuta kwa namba 0684 54 80 70 au 0655 0655. Meseji zimekuwa nyingi hapa, naona zinaniingilia. 0655 832600. Tutaweza kushauriana nini cha kufanya. Meseji zimeanza kuingia Sara. Tulikuwa tunazungumzia hayo madhara ambayo yamekuwa yakiwakumba wanaume, na jambo lingine wakati tunazungumzia kwenye changamoto ile ya nguvu, kuna wanandoa ambao wana changamoto ya mbegu zao unakuta hazina uwezo wa kuzalisha.
Ndio. Ndio. Ya, ni kweli kabisa kuna wanaume au unakuta mwanaume ni mwanaume ndio, anaweza akawa akikutana na mme wake, akikutana na mke wake hana uwezo wa kupandikisha mimba. Ndio hii tunasema kwamba hata moja ya madhara ya punyeto au ya kujichua inapunguza sperm count, lakini pia inapunguza uwezo wa mbegu za kiume au hizo shahawa.
Kwa hiyo inampelekea mwanaume yani tunasema ni ugumba kwa mwanaume kwa sababu anaenda kukutana na mke wake, lakini zile mbegu zake hazina uwezo wa kuweza kutungisha mimba.
Mm.
Naona. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia ipo. Lakini pia kitu ambacho kikubwa ambacho msikilizaji au mwanandoa yoyote anaweza akafanya ni kutumia virutubisho ambavyo vitaenda kusaidia kurutubisha hizo mbegu na kuzifanya ziweze kuwa na uwezo sasa wa kuweza kutungisha mimba.
Mm.
Lakini pia kitu kingine, kuna kitu ulikizungumzia hapa wakati tunaongea hapa, ukasema kwamba mtu ambaye amezoea kufanya punyeto, kujichua, huwa anakosa ujasiri. Yaani anaona kwamba kuliko niende kumtongoza msichana niwe na mahusiano naye, bora tu niendelee kufanya hichi kitendo, kujichua, niwe peke yangu.
Mm.
Hapo mwanzo nilisema kwamba yani mwanaume ambaye amezoea kufanya amezoea kujichua, anapenda kujitenga peke yake. Yani hata uwezo ukamkuta ana socialize na watu au anajichanganya kwenye makundi ya kijamii. Mara nyingi anapenda kukaa peke yake akiwa ni mpweke. Lakini pia kama hivyo nilivyosema kwamba anaogopa kwenda kumtongoza mwanamke kwa sababu anasema kwamba ni heri nibaki peke yangu. Lakini mwingine unaweza kukuta kwamba anaingia kwenye ndoa kabisa, anamfuata mwanamke, anaingia kwenye ndoa, lakini hawezi kumtimiza ile haja kwa mke wake mpaka ajichue kwanza.
Mm.
Au mwingine anaweza akakutana na mke wake, lakini pia baada ya kukutana na mke wake ataenda kufanya tena kujichua.
Mm.
Yani unaona kwamba haridhiki, yani anaona kwamba ni kitu ambacho kimeshaingia kwenye damu na kukiacha, yani hafurahii kile kitendo, ni mpaka afanye kile ajichue ndo anaona kwamba kweli ameridhika.
Mm. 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 Ameridhika.
Yani bila kufanya hivyo anaona kama vile hajaridhika kabisa.
Mm. Mimi nimekuwa nikipata hizi kesi nyingi kila wakati, karibu kila siku ninapokuwa natoa huduma ya ushauri na najua changamoto hii imekuwa ni kubwa sana kwa wanandoa walio wengi, na wengi wanachukulia kama ni changamoto ndogo tu, lakini ni changamoto ambayo inaenda kuathiri zaidi mahusiano mazuri ya kifamilia.
Ni kweli kabisa.
Wakati tunazungumzia hapa kwenye moja ya changamoto hizi za uzazi kwa wanaume, kuna changamoto nyingine ambayo nadhani msikilizaji pia angeweza kujifunza.
Ndio.
Wapo ambao wana tatizo la viungo, viungo vyao unakuta wengine wana maumivu, na sasa hata kwenye tendo inakuwa ni changamoto kwa sababu pengine ni nyonga ama viungo vya mikono, miguu hawezi hata kuchuchumaa.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia katika mwongozo ule wa haya matatizo, unakuta kuna wengine wana swala la magonjwa ya uzee au ambayo yanaambatana na mambo ya uzee, umri.
Ndio.
Umri unachangiaje kwenye haya matatizo ya uzazi kwa wanaume?
Kiukweli unajua mwanaume hata wanawake inafikia hatua ambapo mwili wenyewe unasarenda. Yaani kwenye suala tena la tendo la ndoa anakuwa yani hana kiwango kinashuka.
Kiwango kinashuka.
Lakini kwa mwanaume nasema kwamba kadiri umri unavyozidi kwenda ile performance yake inashuka.
Kinashuka.
Yani ule uwezo, yani nguvu aliyokuwa nayo akiwa ni kijana wa miaka 20, 25, kadiri anavyofika miaka 30, 40, 50, huo uwezo unashuka taratibu taratibu.
Inapungua taratibu taratibu.
Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya sababu ya kumfanya mwanaume asiwe na nguvu za kiume. Lakini kitu kikubwa hapo kwa wanaume kitu ambacho cha kuwashauri ni kwamba vipo virutubisho ambavyo vinawasaidia kuweka huo mfumo ukawa vizuri tu, hata kama umri umekwenda na nini, lakini huo mfumo wake ukakaa vizuri na akawa na nguvu. Lakini pia kwa wale ambao wanapata magonjwa ya mfano mifupa, wapo wanaume pia kulingana na umri unakuta labda kiuno kinamsumbua, labda kwenye joint huko viungio vya mikono, miguu, unakuta anapata maumivu makali. Vipo pia virutubisho ambavyo ni vya asili kabisa, anaweza akavitumia na vikasaidia kutoa hizo shida, na unakuta ndoa yake ikawa vizuri na ikawa salama kabisa.
Hizi changamoto nimekuwa nikipokea shida za watu.
Ndio.
Umenikumbusha kitu wakati nasema hapo kwenye viungo. Kuna mtu mmoja alinifuata ananiambia, aisee, yani Mwalimu Mwaipaja, Yani mimi viungo kuna wakati yani hata kunyanyua mguu siwezi. Sasa tendo inakuwaje? Na unakuta sio mtu, sio kwamba labda umri umeenda, ni vijana tu miaka 30, 35, lakini kama unajua tunatofautiana miili yetu pia.
Ndio. Mhm. Ndio, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo wapo ambao wana changamoto hizo za viungo.
Lakini unajua huyo yaweza kuwa ni kijana. Unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana. Watu, yani mitindo ya maisha imekuwa ni tofauti, kuanzia kwenye ulaji, mitazamo, mazingira, hayo yote yanaweza kapelekea.
Kuanzia kwenye ulaji mpaka mitazamo.
Sasa hivi sisi tunazungumzia kulingana na yani kulingana na maisha ya uhalisia wa mwanadamu kwamba umri kuanzia miaka 40, 50 huko ndo unakuta mtu nguvu zinapungua. Lakini sasa hivi ni changamoto, unaweza kukuta kijana kabisa mdogo ana miaka 20, 25 lakini hana uwezo.
Hapa naangalia message hapa na message kama nikiangalia haraka haraka zimefika zaidi ya SMS 700 ambazo zinaingia kwenye simu yangu hii.
Ndio, ndio.
Lakini ninapo preview hapa naona wengi wana shida ya kujichua. Huyu anasema utamsaidiaje mtu ambaye tayari ameshakuwa addicted na kujichua? Sijasema jina lake hapa, lakini nimetoa tu mfano kwamba changamoto hii ni kubwa.
Mhm. Ni kubwa sana,
Lakini pia msikilizaji, nikwambie, sio kila tatizo unaweza ukalizungumza kwenye redio, kwa sababu wakati fulani ili umsaidie mtu lazima ujue historia yake, kuna vitu gani anaviona, ili uweze kumshauri kulingana na jambo lake lilivyo.
ni kweli kabisa. Ndio, haswa
Maana usije ukatoa ushauri wa jumla alafu mwingine akauchukua, kumbe hauendani na tatizo lake.
hapo isimsaidie. Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri kama una jambo ukanitumia ujumbe kwenye namba yangu ya 0684 54 80 70, 0684 54 80 70, au ukatumia namba hii ya 0655, 0655 alafu message hapa zinaingia 0655 alafu 832600, 0655 832600. Nitumie ujumbe ninapokuwa ninaendesha kipindi, lakini baada ya kipindi unaweza ukanipigia, maana ukinipigia hapa sasa nitashindwa kusoma hata ujumbe wa msikilizaji na nitashindwa pia kuendesha kipindi. Lengo ni wewe ukae usikilize, ujue kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo sikiliza, lakini kama una jambo lako piga simu baada ya kipindi. Sasa hivi nitumie ujumbe peke yake. Naitwa Amani Mwaipaja, mshauri bingwa wa masuala ya kijamii nchini Tanzania. Nipo na Sara Mshana, naye mshauri wa masuala ya kijamii. Anasema naomba kuuliza, je, kama nimezoea kujichua, natumia neno kujichua hapa, alafu nikaacha, je, naweza kurudi kwenye hali yangu?
Ndio.
Swali hilo Sara Mshana.
Ndiyo, ana uwezo kabisa wa kurudi kwenye hali yake. Hata hao ambao wameathirika kabisa kiasi kwamba amepata hata uhanithi, uwezo wa kurudi kwenye hali yake ya kawaida upo. Ila sasa, unajua kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kitendo hicho kinamfanya anakuwa addicted, anakuwa kwa lugha ya Kiswahili unasema tunasema anakuwa yani amepata uraibu, si ndio?
Kiuraibu.
Sasa ili aweze kutibika ni lazima apate counseling, kitu cha kwanza. Na kucancel kama ulivyosema hapo, huwezi ukacancel kwa jumla hapa ukasema kwamba fanya hivi na fanya vile.
Maana kila mtu ana tatizo lake.
Kila mtu ana tatizo lake na kila mtu ana chanzo chake, kwa sababu
Hata njaa wote tunaweza kuwa tunaumwa njaa, lakini kiwango cha njaa kila mmoja huwezi ukapima kwamba hiyo wote wanaumwa njaa kiwango kiko sawa.
chanzo chake kinatofautiana. Haiwezekani. Yeah. So yani inabidi mtu kwa wakati wake akutafute, umfanyie counseling, umwelekeze jinsi ya kufanya, ujue chanzo cha tatizo, alianza lini, ana muda gani toka ameanza hilo tatizo, mazingira yake yakoje, na mpaka hapo alipofikia ana athari gani, maana athari pia zinatofautiana.
Mazingira yukoje, vitu gani vinamshawishi.
Yeah. So ni swala la kimtu mmoja mmoja binafsi, sio swala la ujumla hilo.
Na wengi huwa wanakosea hapo, wanapenda sana masuala haya ya uzazi yazungumzwe kwa ujumla, wakati kumbe yana mtu binafsi, kwa sababu kila mmoja ana kitu chake fulani vinakuwa ni cha tofauti kwenye tatizo.
Ni mtu mmoja mmoja. Ni kweli kabisa.
Lakini kwa upande wa pili wa jibu lake, huyu anasema naweza nikarudi kwenye hali yangu. Umesema kuna counseling, ni vizuri, lakini pia Kurudi kwenye hali yake pia itategemea na madhara aliyoyapata.
Ndio.
Inawezekana akahitaji kupewa tiba, kupewa dawa au tiba ya kutumia ili sasa aweze kurudi kwenye hali yake.
Ndio kabisa. Ndio. Ndio.
Kama alikuwa uwezo wake umeshuka, kama ulivyosema, apate virutubisho vya kumfanya arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mhm. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo itategemea na madhara ambayo umeyapata.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ni jibu la ujumla. Huyu anasema, ndugu mtangazaji, ili huyu ameuliza swali la maandalizi ya kwenye tendo. Sasa kuna maswali mengine kama nilivyosema hatuwezi kuyajibu hapa kwa sababu ni jambo lako binafsi.
Binafsi, ni kweli kabisa.
Alafu kila mtu ametofautiana.
Mhm.
Huyu anasema mwenzake ataridhika baada ya muda gani? Sasa muda unategemea na mtu uliokuwa naye. Wengine wana muda wao tofauti na wengine. Kwa hiyo siwezi kujibu baadhi ya maswali, na ndio maana nasema kama una jambo ambalo linahitaji msaada ni vyema ukatuma ujumbe.
Ndio.
Maana unajua kuna mwingine anauliza tu ili ajue, yani ili tu ajue, na kuna wengine kweli wana shida.
Mm. Wana matatizo, ni kweli.
Yani hata hii message ninapoipata hapa nashukuru Mungu kwamba angalau message yangu imefika. Kwa hiyo tunapotaja hapa namba za simu, uwe mwaminifu kwenye namna ya kuzitumia.
Ni kweli kabisa.
Na unajua Sara, kuna wengine kama umepata uzoefu mwingine, ukiwa nyumbani anakutumia ujumbe, anataka umfundishe kitu, yani mada, yani anataka kuna mada fulani yeye ni umfundishe peke yake, tena kwa kuchati, kwa message, kwa SMS.
Mhm. Ni kweli kabisa. Mm.
Sasa unajiuliza kama sisi hapa tunahudumia watu Tanzania nzima na mpaka nje ya nchi wanasikiliza, kila mmoja akisema naomba nisaidie mada fulani, jambo hili linakuwaje?
Tawahudumia wangapi? Mm.
Ni ngumu kidogo.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo ni vema kama una jambo lina shida, ni rahisi sana kumsaidia mwenye shida kuliko ambaye anataka tuende darasani sasa tuanze kujifunza kwa kupitia ujumbe.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata mimi kama tunaingia, nimekuonyesha meseji nyingi za wiki iliyopita sijazifanyia kazi kwa sababu nashughulika na wale wenye shida, wenye matatizo ndio nashughulika nao.
Ni kweli. Mm. Ndio. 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 Ni kweli. Mhm.
Kwa hiyo nitumie ujumbe kama una tatizo. Kama una tatizo nitumie ujumbe namba 0684 54 80 70. Anasema Dokta, umesema virutubisho. Je, ni vipi hivyo virutubisho? Hatuvitaji hapa kwa sababu inategemea na aina gani ya tatizo ulilo nalo.
Ya tatizo lako. Mm.
Hatuwezi kusema hapa ni kitu gani, lakini inatosha tu kujua kwamba vipo virutubisho ambavyo unaweza ukatumia kulingana na tatizo lako, ukaambiwa utumie.
Na tatizo.
Huyo anasema mimi, je, wanandoa walio na umri sawa, kuna uwezekano wa kuchoka kukutana tendo la ndoa wakati wanaelekea umri wa uzee? Hili swali sitalijibu kwa leo kwa sababu ni swali la future, yani sasa huwezi ukaanza kuzungumzia wakati ujao wakati uliopo tu hujauelewa.
Ndio. Wakati uliopo haujaisha bado.
Kwa hiyo hebu kwanza tuuelewe uliopo, una tatizo gani? Au Sara unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Una tatizo gani? Sasa kusema wakati wa uzee, sasa kama mimi hapa niseme nikiwa mzee itakuwaje?
Ni kweli kabisa.
Sasa huwezi kujua, maana mimi
Na pengine hata usee usiufike.
hata uzee usiufikie. Kwa hiyo huyu anasema naitwa, ametaja jina lake, nauliza tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema linasababishwa na nini? Hili limeshaelezwa, inaweza kawa ni nguvu, tatizo la nguvu za kiume, au ana tatizo kwenye mfumo wa uzazi, au inawezekana akawa na stress au ana jambo fulani.
Mm. Wa uzazi, ndio. Ndio.
Kwa maelezo zaidi kuhusu jambo hili waweza kunitafuta, hatuwezi kuzungumza hapa, maana mambo mengine ni magumu kwa meseji ambazo nazipata humu, huwezi kuzisoma hadharani hivi, maana unajua radio ni hadharani
Ni kweli. Mhm. Ni kweli. Ndio. Maana ni jamii.
na masuala ni ya ndoa. Sasa sio mambo ya kuyaweka wazi hivi, hapana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri. Huyu anasema kuna mshiriki sasa na kama umri wa miaka zaidi ya 50, kabla ya tulimshauri na wachungaji akakubali kuoa na anachumbia, lakini baadaye anakwepa. Mpaka sasa hilo wazo huwezi kumwambia, tumsaidiaje kama kanisa? Sasa wewe, mimi ndo nasemaga maswali kama haya. Kwanza huwa hatupendi sana kuingilia masuala binafsi ya mtu.
Binafsi ni kweli.
Kama mtu mwenyewe anakwepa, sasa wewe mtu anakwepa, sasa wewe unamlazimishaje?
Mhm.
Kama kanisa tunamsaidia, kama kanisa mwache aendelee na hali aliyoikubali kuwa nayo.
Maana hata ehe, ni kweli. Mhm.
Kuna kitu umekizungumza hapo, nilikuwa nataka nikiongelee pia kwamba ukosefu wa nguvu za kiume pia unaweza ukasababishwa pia na mitindo ya maisha tulionayo sisi.
Mm, mm,
Kwa mfano mambo ya maisha, mfano kipato kidogo, au labda mtu akapata labda mambo ya familia yakampelekea mtu akawa na msongo wa mawazo. Pia anapokuwa kwenye msongo pia anakosa ile nguvu au hataweza kuwa na kiwango kizuri anapokwenda kukutana na mwenzi wake. Kwa hiyo mitindo ya maisha pia inapelekea kupata hiyo misongo, na pia inaweza ikamsababisha mwanaume akakosa nguvu. Unaweza ukakuta yuko vizuri kabisa, isipokuwa tu msongo ndio unapelekea anashindwa au anakosa nguvu ile ya kushiriki kile kitendo vizuri na mwenzi wake.
mm, mm.
Yeah.
Asante sana kwa maelezo ya ziada. Unasema kaka Amani, habari za hapo studio. Mungu awabariki sana juu ya kipindi hiki cha wanandoa. Je, tatizo la kuumwa na korodani linasababishwa na nini? Na labda hujawahi kufanya masturbation ama umewahi, lakini tatizo linatokea, ama kwenye korodani zako kuna viuvimbe, lakini unafanya tendo la ndoa kama kawaida, ila wakati mwingine unasikia maumivu. Huyu ni mwanandoa huyu. Naweza kutumia njia gani kutokomeza swala hili? Ametaja na jina lake hapa. Tumezungumzia kwenye wakati tunazungumza masuala ya tezi dume au changamoto kwenye sehemu ya mfumo wa uzazi.
Ndio.
Sasa hili swali lake pia liko binafsi, sababu kuna mambo ya kumuuliza hapa na kushauri wewe ambao umenitumia huo ujumbe kutoka kule Arusha.
Ndio, yapo mengi sana.
Na kushauri unitafute baada ya kipindi ili niweze kukushauri zaidi kuhusu jambo hilo, kwa sababu linaenda ndani zaidi, yani tatizo mmoja, na hii redio inahudumia watu wengi, hatuwezi kubaki na mtu mmoja kwenye masaa haya yaliyobaki, wakati kuna watu wengi wanategemea kupata angalau chochote.
Ndio. Yeah. Yeah, ni kweli muda unakwenda sana.
Kwa hiyo nitafute baada ya kipindi, nitajua namna ya kukusaidia. Sara, nina message nyingi sana za watu ambao wana uzoefu wa kujichua.
Ndio.
Nadhani tutaandaa utaratibu kadri mazingira atakavyoruhusu tuweze kuwa na sio semina, tuweze kuwa na tunasemaje, tukutane na wadau ambao wana changamoto hizi za ndoa na changamoto zao.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna mambo mengine ukionana na mtu ana kwa ana ni rahisi, hata unapomwambia ukitumia tiba hii akiona nafanya kazi moja mbili tatu, anaweza akaelewa kwa urahisi zaidi.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ndio. Kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unaona kipindi kimekuwa na mambo makubwa ambayo yanahitaji kukutana na watu. Kwa hiyo nadhani tutaweka utaratibu kwa wale ambao wako Dar es Salaam, nadhani huwa ni rahisi.
Ni kweli.
Unajua kitu kingine ambacho nimejifunza, wasikilizaji wa Dar es Salaam ambao wenye matatizo huwa ni wavivu sana.
Ndio. Ni kweli.
Kuna watu ambao wako mikoani, ukimshauri au ukimwelekeza kitu anatekeleza haraka sana, lakini watu wako Dar es Salaam hapa na wanakuwa wavivu na huduma iko karibu, unaweza ukamwona Mwaipaja, unaweza ukamwona Sara Mshana, yani kiurahisi kabisa.
Ndio. Ni kweli kabisa. Na huduma ipo karibu kabisa na wao. Ndio.
Unaweza ukaja Morning Star Radio hapa tukakutana, yani lakini kwa nini tunapoteza muda sana?
Ndio.
Kama uko Dar es Salaam, jitahidi wakati fulani unaonana na mhusika, anakusaidia, anakushauri. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Namba za simu kama una jambo ambalo unahitaji msaada, 0684 54 80 70, 0684 54 80 70 na 0655 83 26 00, 0655 83 26 00. Nina swali hapa Sara.
Ndio.
Anasema, ametaja jina lake hapa, anasema mimi nina tatizo, akiwa kwenye mzunguko wake wa mwezi anatoka damu nyingi zinakuwa na mabonge mabonge na maumivu makali.
Mhm. Huyo ni mama huyo.
Huyu mwanamke nadhani huyu alisikiliza kipindi hiki cha wiki kilichopita, na msikilizaji ambao unafuatilia kipindi hiki, kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia changamoto za uzazi kwa wanandoa, lakini kwa upande wa wanawake.
Kilichopita. Mm. Kwa wanawake.
Kwa hiyo tuligusia vitu vingi na Sara pia aligusia vitu vingi hapa, zile changamoto za wanawake.
Naomba mjibu kwa kifupi tu, hii changamoto yake inakuwa ni nini?
Hiyo kwanza inaonyesha kabisa ana dalili za uvimbe. Maanake kama anatoka damu nyingi na kwa mabonge mabonge, hiyo kabisa ni dalili ya wazi kabisa ya uvimbe. Kwa kumshauri aende akafanye kipimo ili aweze kupata uhakika kabisa kabisa ni uvimbe, na kama akijulikana ni uvimbe, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba tiba ya uvimbe ipo na tena anapata tiba bila kufanyiwa operation. Yeah, so virutubisho hivyo vya uvimbe vipo na anavipata na anapona bila kupata operation.
Na sasa swali la pili, nasoma maswali haya yaliyoingia haya. Anasema yeye tatizo lake ni kutoona mzunguko wake wa mwezi kwa wakati. Kuna wakati anapitisha hata miezi 3 bila kuona siku zake. Huyu ni mwanandoa na wamekuwa na changamoto pia ya kupata mtoto.
Huyu pia anaonekana ni mwanamke. Maana mvurugiko huo ni hiyo ni mvurugiko tu wa homoni, kwamba homoni zake hazijakaa sawa, ndio maana unaona anapitiliza muda.
Mwanamke huyo.
Kwa sababu kama homoni zipo sawa, mzunguko wake utakuwa ni wa kawaida. Kila mwezi lazima yai litoke, lisiporutubishwa litatoka nje kama uchafu. Kwa kama homoni hazijakaa vizuri, unaona anapita mwezi, miezi miwili, mitatu, wengine wanaenda mpaka miezi 6, mpaka mwaka wengine bila kupata siku zao. Kwa hiyo huo ni mvurugiko wa homoni.
Na tulishasema kwenye kipindi kilichopita tiba ipo kwa ajili ya
Yeah. Tiba yake ipo kwa ajili ya kuweka homoni ziwe sawa.
mtu anakaa sawa vizuri, mambo yanaenda kama kawaida.
Yeah.
Nakubariki sana msikilizaji wangu, anaitwa Sara Boma pamoja na Felista Liamba na familia yake wanafuatilia kipindi hiki wakiwa kule Madale.
Amina.
Asante sana. Kwa hiyo naendelea na maswali yamekuwa mengi, lakini kama nilivyosema, msikilizaji ambaye una changamoto ndio chukua hatua tuweze kuwasiliana.
Yeah, ni kweli.
Na unataka kujifunza jambo, endelea kusikiliza vipindi hivi, utaendelea kujifunza kwa